Wazalendo wamevunja ukimya na kuja na hoja hii na kujibu yale ambayo hao maadui wa Nyamulenge walisema kwamba vikosi vya wazalendo vimekimbia katika maeneo ya Muramvya na mengineo, na leo hii wametuma video hii ambayo inathibitisha kumiliki baadhi ya maeneo yale ambayo yalikuwa akidaiwa kwamba wameondokana na maeneo hayo, na wanaeleza kuwa.
Tunashukuru sana vile mnajua ya kwamba sisi ni wazalendo ambao wanakamilika, ambao wanapigana kwenye milima ya mababu. Tumesikia Wanyarwanda wa M23 wakishangilia ya kwamba sijui wazalendo jeshi la taifa wametoka. Tunashukuru sana vile mnajua ya kwamba sisi ni wazalendo ambao wanakamilika, ambao wanapigana kwenye milima ya mababu. Tumesikia Wanyarwanda wa M23 wakishangilia ya kwamba sijui wazalendo jeshi la taifa wametoka Muramvya wapi. Hiyo ni uongo mtupu. Muramvya bado tupo na tuko imara, tuko ngangari, wala hatuna hofu. Ikiwa wanajisikia watakuja watapata cha mtema kuni. Na tuseme ya kwamba sisi wazalendo kama tumekubali kushika silaha ni kwa ajili ya kupigania hii udongo wetu, hii nchi ambayo mnayoiona ya mababu. Nafikiri mnaiona, ukiangalia kule utaona nchi nzuri sana, nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo hatuwezi kuiachia mgeni ya kwamba aitawale. Ni lazima sisi wenyewe wenye nchi na sisi ndio tutaitawala. Na kama ni vita tuko tunavipigana vizuri sana bila shida yoyote na bila shaka. Na kama kuna kingine wanakitaka watakipata ndani ya nchi ya Kongo. Na tumshukuru rais wetu Felix Tshilombo, Gara de la Nation, mzalendo number 1, ambaye amesimama naye kidete imara ya kwamba tupiganie nchi yetu, hakubabaika wala hakuyumbayumba, hapana. Lazima tumshukuru. Tushukuru vile vile jeshi letu la FARDC kama vile unité spéciale ya IBU kwa kazi ambayo inaendelea kuifanya. Inaonyesha ya kwamba ni wanajeshi ambao wanakamilika, wanajeshi amiri kabisa na wanachapa kazi kama ilivyo. Wakati tunapokutanana sisi pamoja na wazalendo na IBU, kazi tunaichapa vizuri, na hadi adui M23 tuigwanyiho Android Red Tabara wanapata cha mtema kuni. Na tuambie vile vile ambao wanapatikana kwenye diaspora ya kwamba milima mababu inadhibitiwa vizuri sana na sisi wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC, kama jinsi mnavyo ona nchi nzuri ya asali na maziwa, nchi ambayo hatuwezi achia adui, hapana. Inafanana kama vile Europe, inafanana nchi zingine za Ulaya. Hata na sisi hii nchi yetu ni Ulaya, ina majani mazuri. Tutafuga ng'ombe, tutafuga mbuzi, tutafuga kondoo, tutafuga kila kitu, hata sungura, na vile vile tuna oro nyingi, tuna kila kitu ambacho kinahitajika ndani ya nchi yetu ya Kongo. Milima mizuri ambayo ni mirefu, ambayo ina thamani kubwa sana, na ukiona tuna misitu mizuri ambayo ina miti ambayo inameremeta vizuri sana, ambayo bado ni misitu iko vierge. Hiyo yote tunalima mashamba hiyo yote, mna minyama ambayo ni kwenye mafaa ya nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tuambie ya kwamba tuko ngangari na tutapigana mpaka mkongomani wa mwisho ili kuikomboa nchi yetu ya Kongo. Tunawashukuru wazalendo wote. Alikuwa ni coordinateur wa L Politique na Mfumo Kibambala, nikiwa pamoja na President National wa CPLC Bar Pabebe, pamoja na kundi kubwa ya wahokadre pamoja na wanajeshi wa FABB, tukitembea tembea kwenye hii maeneo tukichunguza chunguza adui yuko wapi ili tumchape vizuri. Asante, tunawashukuru.
Alo, wasikilizaji wapenzi, jambo.
Asante.
Excuse kuona gizi stand by tuka tunaproduire habari zetu za motomoto.
Baada ya kukuletea taarifa hiyo, na pia tuangazie taarifa zingine ambazo zinaendelea hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tukielekea huko Kalehe, taarifa zetu zinaeleza kuwa.
Habari zetu zileo za motomoto tunazianzia makote ya Ziralo mu territoire ya Kalehe. Habari zetu zileo za motomoto tunazianzia makote ya Ziralo mu territoire ya Kalehe. Ziralo en tout cas population inaendelea kujideplacer parce que kule mnayua vita inaendelea entre ba rebelle ya M23 na bazalendo na ba FARDC. D'ailleurs M23 iko accusé kuweza kulunguza plus de 30 maisons za ba civil Ku axe Bunje Katale, tuko mu groupement ya Ziralo, na bale basoda ba M23 benye baliweza kuchoma zile manyumba bako dirigé na un certain commandant de brigade Nsabimana mwenye alienda kule. Donc sai mu niveau ya Ziralo ya plus de 48 000 personnes benye baliweza kukimbia vita na benye banaishi maconditions zenye ziko difficile, hakuna msaada yoyote, banafunzi abasome, donc na maisha kusema ku accéder même ku masoins de santé ni shida ya kabambi sana. Bukavu, gouvernement ya M23 inakataza déjà batu kujenga nyumba za mupya. Depuis lundi, gouverneur aliweza kusigner communiqué na kuambia batu kule jinsi vraiment abapendi tena vya kujenga jenga manyumba ya mupya, kuuzisha maparcelles bile tena biko ile ba morcellement, parce que Bukavu ulikuwa unalamuka nyumba ziko zinaota sa vile mayani, qui construit, qui respecte ma norme ya urbanisation. Njo bakubwa M23 banakamata ile décision, mais bami wako asema ni macadre ya kutafuta moya ya kumi, parce que unakamia masiku M23 iko inatraquer vraiment kwenye kuko malare bako M23 banangalia gizi ya kutia kichwa pale, bone kama bataweza kupata nabo kidogo ya sombe. Na côté ya Kamituga, Kamituga ako vraiment essence inapanda sana, 1 litre ishakuwa déjà mu 10 000 francs. Na ile 10 000 francs, unaona barabara kwenda Kamituga gizi ni barabara mubaya sana, unapita Mamwengo unakutana barabara ishatoboka toboka. Bakubwa M23 nabo benye balikuwa sema batatengeneza asi batachanger vitu, hawafanya hata kitu. Unajimagine sasa hivi yote ni nini? Même Goma nako, hein, Goma nako vraiment carburant inapanda, banakwambia gizi litre ishakuwa kama mu plus de 4000 francs, hein. Moya asubuhi d'ailleurs unakutana 5 litres ishakuwa mu 22 000. Na ile yote ni madifficultés zenye population iko inakuwa ina rencontrer. Na kwa mwisho, kwa kumaliza, ni kuambia gizi vraiment pression, hein, iko mingi sana ku bwana nani Jacquemain Shabani, ministre wa intérieur. Bakaji ya Kinshasa en tout cas banakia jirendre compte que haiko unafanya kazi, bana regretter kuna gizi insécurité, batu bako banauliwa kila siku, bamaibobo banakuwa mingi mu maquartiers, batu bako napigana masasi, banacabrioler mchana mzima, polisi iko senye haikwake, basoda bako sa benye bakwake. Maintenant bajiposer question, finalement rôle ya ministère ya intérieur ni nini? Bon, heureusement ko quand même badéputés bamwa benye bashajitosha mu ile kope ya ile motion ya défiance contre le grand, na mwenye nayo anasema gizi no, yeye malgré pression kwa mutia, yeye hataiacha, atafika mpaka mwisho.